Na sisi watoto wa Bikira Maria wa kwanza kiroho. Ndio maana sasa ikabidi awepo Bikira Maria mwingine wa kiroho sasa ili achukue nafasi ya Bikira Maria wa kimwili. Nione mtu akipunga hivi kama yuko pamoja nami akisema haleluya. Watakatifu, mwana lazima iunganike. Isipounganika haina kitu kinachoitwa kukamilika. Ndiyo maana yote yaliyotokea anafanya, yani yule mtu mpaka nikasema siku moja nitafanya kazi ya Mungu, lakini mimi bado ni mdogo, ndio naanza shule. Tunatembea ni tunaomba na tunavunja mifupa ya kuku kweli kweli wewe. Kumbe anayetembea na manabii anakuwa nabii. Tembea na watumishi wa Mungu unakuwa nao. Alitokea kunikubali sana yule mbaba. Nasema hivyo watakatifu wa Bwana, unachoona kwa mtoto akiwa mdogo usipuuzie. Ulichokuwa unaona kwenye maisha yako tangu ukiwa mdogo usipuuzie. Kama haijatimia inatakiwa itimie. Yamkini ndiyo sehemu yako ya kutoka. Yale uliyokuwa unapenda, yale uliyokuwa unapenda. Kama ulikuwa mama unapenda sana habari ya kupika pika, angalia sana wakati ambao wa kupika. Je, haijakutoa kupika? Kila eneo imetoa mwanadamu. Kuna mwendesha baiskeli ameendesha baiskeli mpaka akavunja rekodi ya dunia, tajiri. Kuna anayefumua watu, anakufumua kweli kweli, kama ana akili nzuri anakubutua kweli kweli. Kuna anayebutua watu mpaka akavunja kapata taji la kubutua watu ngumi. Kama ni mtu anayependa mieleka, mieleka inatoa watu. Kama wewe ulikuwa unafukuza upepo, wanafukuzaji upepo wametoka. Kama kuna kushika microphone, washikaji microphone wanafanya nini? Wanatoka. Huwezi kushika microphone kama una cha kufanya ukatoka. Viongozi washika microphone, lakini nyuma ya microphone kuna kufanya kazi. Haleluya. Nyuma ya kufukuza upepo kuna mazoezi ya kufa mtu. Nyuma ya kuendesha gari uende kwenye mashindano kuna mazoezi ya kufa mtu. Kila eneo lako la kujidai inayo cha kufanya nyuma yake. Hata katika kazi ya ukombozi wa Yesu palikuwa na mambo ya kukamilisha. Hata katika kufanya dunia, tuielekeze dunia kwa Mungu, ipo kazi kubwa sana ya kufanya nini? Kazi ya kufanya. Sasa Mungu ni Mungu wa kuchora ramani. Mungu akachora ramani. Ramani ilianza kuchorwa kwake nani? Tangu uharibifu. Mwanzo sura ya 3. Mwanzo sura ya 3. Mungu anavyomuuliza mwanamke akuwa, je, umefanya nini? Mwanamke anasema nyoka. Amefanyaje? Amenidanganya. Wewe umekubalije nyoka amekudanganya? Usiwe kama mwanamke alivyokuwa. Angesema baba, nimekosea, nisamehe. Akasema nimedanganya nyoka. Nyoka yeye akashindwa kujitetea, maana nyoka hakuwa nani? Hakuwa nyoka, lakini alikuwa ni kilichobebwa ndani ya nyoka. So kilichobebwa ndani ya nyoka kikakumbana na adhabu, lakini nyoka akapewa adhabu gani? Akapewa adhabu ya nini? Akukula nini? Kula mavumbi ambayo na kwa tumbo atafanya nini? Nyoka kiumbe akapata adhabu ya kutokuwa na mguu. Hapo mwanzo nyoka alikuwaga na mguu. Nyoka anapata mateso, anapita kwenye lami hapo saa 7 mchana, jua linawaka, lami na meremeta hivi, limepata moto. Muulizie tumbo lake nyoka ni nyeupe, ina maana ni laini, si kama huku nyuma ambao na magamba. Hapa kwenye nyoka ni laini, maana yake nyoka anaipata fresh. Amepita kwenye miba inamchoma, amepita kwenye mwamba inamwamba, amepita kila sehemu anapata, amepita kwenye uji ya moto hapo hapo, amepita kwenye nini hapo hapo nini. Ukifanya mabaya umedanganywa na shetani, umekuwa ni chombo cha kubeba shetani, unayo adhabu inayokupata. Ndio maana watu wengi si eti wametenda mabaya, lakini shetani ametenda mabaya kupitia wao na kinachofuata na wao. Ninaondoa kila mabaya yaliyepata mwili wako uliyegeuzwa na ibilisi ikawa chombo cha mabaya kwa jina la Yesu.
Sasa watakatifu wa Bwana, bila shaka Adamu anatenda mabaya, lakini Adamu alitenda mabaya, alitendeshwa mabaya. Jihadhari usiwe mtendaji watu mabaya. Usimtendeshe mtu mabaya. Na Mungu amesema kula, kula, sema kula. Si kila kitu naambiwa kula ule wewe. Kula kama ujala unipendi, mwambie sikupendi, basi sili. Adamu akala. Alivyokula, kumbuka ya kuwa kuna vitu ambavyo ukivisoma lazima usome kwenye lugha tofauti. Ukisoma kwenye Biblia ya Kiswahili, akala katika ile tunda. Lakini je, tunda, ukirudi kwenye uumbaji wa matunda, Mungu akasema nchi na itoe miti itoao nini? Miche na matunda yenye nini? Yenye mbegu. Ndio maana tunda alilokula Adamu ilikuwa ni tunda lenye mbegu. Ndio maana alivyomumunya na tunda na mbegu, mbegu ilienda kufanya nini? Ilienda kuchafua mbegu ya nani? Ya Adamu. The seed of Adam was corrupted after eating the forbidden fruit which had seeds. Alikula na mbegu, hatimaye ikaenda ikavuruga mbegu zake. Ndiyo maana anaanza kuzaa sasa mema na mabaya. Ninatoa mabaya ndani ya uzao wako kwa jina la Yesu.
Amen.
Ninatoa mabaya ndani ya uzao wako kwa jina la Yesu. Natoa mabaya ndani ya mafanikio yako katika mwezi wa 4 kwa jina la Yesu. Natoa mabaya katika hatua zako utakazopiga katika mwezi wa 4 kwa jina la Yesu. Nang'oa mabaya yote katika hatima yako na kibali chako katika mwezi wa 4 kwa jina la Yesu.
Amen.
Watakatifu Bwana, hatimaye mbegu imeharibika. Tunaona Mungu anachagua katika mbegu njema. Ina maana katika mtu anayetenda dhambi iko mema ndani yake, iko mabaya ndani yake. Lakini kumbuka ya kuwa mema unayetenda itazaa mema siku zote. Ndio maana mema iliyokuwepo ndani ya Adamu inaleta Seti akichukua nafasi ya Abeli, na hatimaye inakwenda mpaka kwake Nuhu, na hatimaye inatoka kwake Nuhu inaingia kwake Shem, inakwenda mpaka kwa Tera, inakwenda kwa Ibrahim, inatoka kwa Ibrahim inakwenda kwa Isaka, si kwa Ishmaeli, inakwenda si kwa Esau, kwake Yakobo, inatoka kwa Yakobo inakwenda moja kwa moja kwake Yuda, ikienda mpaka kwa Yusufu, na hatimaye inapata kumleta nani? Kumleta mbegu iliye njema ambayo ni Kristo Yesu. Sasa kuna maneno ambayo nataka uangalie kabla sijaenda moja kwa moja kwenye hali ninayotaka nikupeleke. Mungu anamwambia Adamu waende ulimwenguni kote wajae na kuongezeka na kujaza nchi. Lakini hiyo nchi walioijaza ilipata kujazwa na dhambi. Mungu akagairi uumbaji katika Mwanzo sura ya 6. Mungu akagairi uumbaji, lakini kwa bahati nzuri akampata mtu mmoja aliyempendeza ambao ni Nuhu. Lakini Mungu akaamua Nuhu achukue nafasi ya Adamu ili awe ndio mbegu gani? Mbegu iliye njema. Ndio maana Mungu anaharibu dunia, lakini anamwambia Nuhu na mbegu yake, ingieni kwenye safina. Wanavyoingia kwenye safina, Nuhu naye anakuwa Nuhu alivyotoka kwenye safina, anapiga yeyini, anapiga pombe. Baada ya kupiga pombe analewa, anakilewa, analala uchi. Hatimaye anaanza kuleta laana tena. Bila shaka Mungu anaangalia, akaangalia mbegu njema pale katika ramani yake, akamtoa nani? Shem, na moja kwa moja akienda mpaka Ibrahim. Sasa maneno ambayo Mungu alimwambia Adam ama Adam ya kuwa nendeni mkazae na kuongezeka. Hebu soma sura ya 9 tuone kama Nuhu alipewa maneno hayo. Maneno hayo katika ramani ya Mungu. Anzia mstari wa kwanza tu.
Mungu akambariki Nuhu na wanawe, akawaambia, Zaeni mkaongezeke, mkaijaze nchi. Kila mnyama wa katika nchi ataogopa ninyi na kuwahofu.
Umeona, zaeni mkaongezeke na kujaza nchi. Hayo ni maneno ambayo aliambiwa Adamu. Sasa kumbuka ya kuwa hiyo ilikuwa ni kimwili, lakini kile ambacho Mungu alikuwa anajaribu kuiondoa katika nchi, katika ulimwengu wa kawaida, ilikuwa ni dhambi. Kilichofanya Mungu akapata kuangamiza dunia na kuing'oa dhambi ilikuwa ni dhambi iliyojaza dunia. Lakini Mungu alivyomleta, alivyomwacha Nuhu kama mbegu njema, dhambi ikaendelea kuwepo. Ndipo Mungu sasa akaamua atafute jinsi ya kupata taifa hilo, taifa ailete, aiandae, ili kupitia hiyo taifa ukombozi uje utokee. Lakini taifa hilo pia likamkataa Mungu, likakataa waliyetumwa na watakatifu. Hatimaye katika hilo taifa Mungu akatoa mbegu. Unapotenda mabaya katika uzao wako, Mungu atatoa mbegu njema. Katika Israeli Mungu akatoa mbegu njema. Ndiyo maana watakatifu wa Bwana, sasa wiki tuliyopo ni wiki ambayo Mungu aliuchora kwa kuamrisha wana wa mtu mmoja aliyeamua kupitia yeye aje kuleta ukombozi, Ibrahim. Mungu anamwambia Ibrahim maneno mazito. Hebu soma kwenye 10 na ngapi? 15. 15 anzia mstari wa 16. Mungu anamwambia uzao katika ile mkataba ya uzao wake utakwenda Misri na kukaa miaka 400.
Kuanzia mstari wa 13. Bwana akamwambia Abrahamu, ujue hakika ya kwamba uzao wako utakuwa mgeni katika nchi isiyo yake, watawatumikia watu wale, nao watateswa muda miaka 400.
Bila shaka
Hata na taifa lile watakaowatumikia nitawahukumu. Baadaye watatoka na mali mengi, lakini wewe utakwenda kwa baba zako kwa amani, utazikwa katika uzee mwema.
umeona Mungu anachora picha.
Kizazi chako kitarudi hapa, maana hujatimia uovu wa Waamori bado.
Unaposoma katika sura ya 12 unaona Mungu anamwambia Ibrahim, toka katika ndugu na jamaa zako uende katika nchi nitakayokuonyesha. Na kinachofuata ni nini? Mungu anampeleka Kanani, na nchi ya watu Kanani. Ibrahim anapita katikati mpaka anafika Shekemu. Mungu anamwambia, inua kichwa chako ama uso wako utazame pande zote, nchi hii nitakupa wewe na uzao wako. Na Mungu tayari anamwahidi ya kuwa atabariki mataifa yote kupitia kwake. Ndiyo maana hata sisi tunayo baraka za Ibrahim, lakini kupitia kwa uzao wake Kristo Yesu. Tunao baraka za Ibrahim kupitia ulimwengu wa kiroho, lakini Israeli walikuwa na baraka za Ibrahim za kimwili. Wao walikuwa katika habari ya ulimwengu wa kawaida, na Mungu aliwatokea kimwili. Ndiyo maana ukisoma Kutoka 19, Mungu aliongea na kushusha zile sheria, Wayahudi wakisikia sauti yake juu ya mlima Sinai. Mungu anamuita Musa, wana wa Israeli wanasikia kabisa. Anawaambia nitakukweza leo mbele ya watu hawa, watu wangu. Mungu anamkweza Musa, watu wa Israeli wanasikiliza. Walimuona Mungu. Walimuona Mungu. Umuone Mungu leo, kuanzia leo kwa jina la Yesu. Umuone Mungu katika kazi zako, maisha yako na afya yako kwa jina la Yesu. Tumuone Mungu katika uchumi wetu na viongozi wetu katika afya yao kwa jina la Yesu. Tumuone Mungu katika taifa letu la Tanzania kwa jina la Yesu. Tumuone Mungu katika mambo magumu yote katika maisha ya taifa letu kwa jina la Yesu. Watakatifu wa Bwana wakamuona Mungu, lakini kumbuka ya kuwa watakatifu, Mungu akaamua afanye nini? Umejua kuna vitu ukivifuata utashangaa. Mungu wewe umeshamuingiza Ibrahimu katika nchi ya ahadi, unapelekaje uzao wake kwenye nchi ya utumwa? Mungu umeshanipa kazi, umenipa mke na watoto, umenipa na pesa, inafanyaje pesa zipotee nianze sufuri? Mungu anayo mchoro wake.
Mungu akurudishe kwenye mchoro aliyechora kwenye maisha yako kwa jina la Yesu. Mungu arudishe nyota yako katika mchoro wa ramani yake kwa jina la Yesu. Watakatifu wa Bwana, kuna sababu ya Mungu kutoa uzao wa Ibrahimu katika nchi ya Kanani na kuwapeleka kwa ficha katika nchi ambao walikaa sehemu moja mpaka wakawa taifa kubwa. Nikupe sababu. Mungu anamwambia Ibrahimu, Isaka ambaye alitakiwa awe ni mbegu njema, kutokuoa wanawake wa Kanani, kutokujichangamana na wanawake wa Kanani. Tunaipata katika Mwanzo sura ya 24, Ibrahimu anavyotuma mjakazi wake Eliezari kwenda kumchukulia mke mwanaye Isaka. Wapi? Kule Harani kwa ndugu zake. Lakini muone ya kuwa Isaka akaoa Rebeka mwana wa nani? Bethueli. Lakini sasa mtoto wa Isaka, Yakobo, aliyechaguliwa na Mungu, bila shaka akazaa watoto 13, 12 wa kiume na moja wa kike, ambayo wa kike akajulikana kama Dina. Lakini katika watoto hao 12 Mungu akamchagua Yuda ili kupitia Yuda ajaitoke nini? Mbegu njema. Lakini sasa Yuda baada ya kumfanya mchakato wa kuuzwa kwa Ismaeli Yusufu, Yuda akatoka katika ndugu na jamaa zake, maana ile roho ilimtesa. Usijaribu, unaweza ukafanya njia ukafukuza mwenzako ukadhani wewe utabaki na kula. Anayetenda mabaya kazini hawezi kubaki kazini. Anayetenda mabaya kwenye familia hawezi kurithi mali za familia. Anayetenda mabaya katika mwili wa Kristo hawezi kubaki kwenye mwili wa Kristo. Ndio maana ukifanyia mtu fitina mahala popote ili ubaki wewe, huwezi kubaki na hiyo jambo. Yuda alivyotoa hoja ya kuuzwa Yusufu, je, alibaki? Akatoka akaenda kwa rafiki yake nani? Hira Mwadulami. Na Hira Mwadulami alikuwa ni mzee wa mipango miji, mipango mipana, akamuunganisha na binti nani? Binti Chua. Jihadhari sana, kuna marafiki zako wengine ambao ni waunganishi. Unajua mimi naona kama ungeolewa na yule kaka, mwambie huyo kaka kuoe wewe. Huyo umemuona ni wa kwako, ninayemuona mimi ni wa kwangu, anatoka kwa Mungu. Usimwamini mtu anakuambia ati uolewe na yule kaka. Je, kama yule kaka mwanaanga? Usiangalie kwa macho ya nje. Mwanakaka usimuone dada hivi hivi kwa macho ya nje. Muulize Mungu akuonyeshe yule ambayo ni ubavu wako. Unaweza ukapata ukampata nani? Ukampata Hawa. Unaweza ukampata Hawa. Kwani Adamu hakujuta kwa ajili ya Hawa? Alisema huyu mwanamke uliyenipa ndio kaleta haya yote, maana sikukosea kabla ya kuleta huyu mwanamke. Hakujuta. Kwa maneno aliyesema alijuta. Tusije tukajuta katika mahusiano yetu, katika kazi zetu. Ndiyo maana tunachokifanya tumtangulize Mungu. Mungu atuongoze kwenye kila kitu. Hata viongozi wetu wanaoongoza nchi wamtangulize Mungu kwenye kila jambo wanayefanya. Wasifanye kwa ushauri wanayeshauriwa ama kwa akili zao wenyewe. Wanaweza wakafanya makosa makubwa. Na ukishafanya makosa lazima gharama iwepo. Hujafanya jambo lolote, mshirikishe Mungu. Before you do anything, ask God to guide you. Don't wait until everything mess up is when now you go back to God. That is how people do like it. Start with God. Let God know what you are planning to do. Let him answer you if it is right or wrong.
God earlier. But when things get worse is when they do run to God. You start blaming God. Don't blame God in anything which is wrong in your life. If there is anything wrong in your life, then you are the one who made the mistake. God doesn't make mistakes. We do make mistakes. Then now we start blaming God. Don't blame God. Contact God as early as possible. The earlier the better. Anza mapema. Hatimaye Yuda akaenda kwa wale wa Kanani. Rafiki yake akamuunganisha na binti nani? Binti Shua. Binti Shua bila shaka akamzalia Yuda watoto wangapi? Watoto watatu. Mtoto wa tatu alijulikana kama nani? Shela. Mtoto wa pili alijulikana kama nani? Onani. Na mtoto wa kwanza alijulikana kama nani? Heri. Bila shaka watoto hao watatu. Sasa tayari kumbuka ya kuwa watoto wale wakakua. Heri akakua, akamuoa nani? Akamuoa Tamari. Hatimaye Heri akafanya nini? Akafa. Alivyokufa palikuwa na desturi ya kurithi wake kabla mwanamke ajazaa na mume wake aliyekufa. Ndipo Onani akamrithi nani? Akamrithi Tamari, na kwa makosa aliyetenda mabaya Mungu akamuua Onani. Na bila shaka baba mkwe akaona ya kuwa huyu mwanamke ana bahati mbaya, lakini akamwahidi, nenda nyumbani kwenyu, huyu Shela akishakuwa basi nitakuita ili akuoe. Tamari alivyoondoka, huyu mtu mzima akasema ameondoka bahati mbaya. Watakatifu wa Bwana, si bahati mbaya kwa Tamari, lakini kumbuka Onani alikufa kwa sababu ya makosa yake, wala si kwa sababu ya Tamari. Haleluya, watakatifu wa Bwana. Lakini Tamari akawa na matumaini na akiulizia habari ya shemeji yake anaendeleaje. Kaambiwa shemeji kashakuwa mkubwa, shemeji kashaoa, wewe umeshabachwa kwenye mataa. Ndipo sasa bila shaka baba mkwe na rafiki yake wachanda na pete wanakwenda kunyoa nini? Kunyoa manyoya. Na bila shaka kilichofanyika ni nini? Tamari akasikia taarifa hizo, akasema hapa baba mkwe huyu hanitambui. Akavua zile nguo za nini? Za ujane, akajipiga, akajilipua, akajifanya nini? Akajitoka. Mona, akatoka kweli kweli, akapaka lipstiki, akavaa vizuri sana, alafu akajua kamzee katanisahau. Kaenda, alafu mzee alipomwona Tamari akajua kabisa na yeye katika uzee wake kapata, amina, kapata replacement ya nani? Ya binti Shua ambaye alishakufa. Lakini kumbe yule Tamari alishaona ya kuwa huyu mzee anamnyima baraka, maana kupitia Tamari ilitakiwa aje atokee nani? Atokee Yesu Kristo. Na hatimaye akamdanganya, na mzee alivyoingia kwenye kufanya zinaa, kaambiwa bwana acha na pete. Akasema bwana, mimi niko mkavu, sasa inakuwaje? Sina kitu. Akaambiwa bwana, hapa hakuna Kiswahili kirefu, acha vitu vyako muhimu, alafu utakuja kufanya nini? Kuzikomboa. So mabaya unayoona sasa hivi si eti ameanzia sasa hivi, enzi hizo. Hatimaye akaacha pete, kaacha na mfimbo wake, bila shaka sijui na mkoti wake, kaacha tu vitu vya kueleweka. Hatimaye akasema nitakwenda bwana, sitamtuma rafiki yangu muunganishi, atamletea nini? Atakuja kukomboa vitu, mimi sitakuja, bali atakuja na mwana nini? Na mwanambuzi. Umeona?
Bila shaka baada ya Tamari kuona amekamilisha nia yake, akarudi akavaa nguo zake za nani, akaondoka. Sasa yule rafiki wa Yuda alivyokuja akakuta yule mwanamke hayupo, na hatimaye bila shaka Tamari akawa mjamzito mapacha ambao nani na nani? Peresi na Zera. Na hatimaye bila shaka akaulizwa ya kuwa ujauzito wa nani? Akasema ujauzito ni wa mwenye vitu hivi hapa. Vikikabuliwa, pete lina jina la mtu mzima, mfimbo ni wa mtu mzima, koti la mtu mzima. Watakatifu wa Bwana, unachokifanya kwenye giza Mungu anaona, uwe makini. When you are doing anything in darkness, don't think that you are alone. The one who is seeing everywhere, who is omnipresent, is seeing you. Mungu anakuona vizuri sana. Ndio maana ogopa kutenda dhambi. Ogopa kutenda dhambi. Umeona? Unaweza ukatenda dhambi ukasema kwamba nani anamwambia huyu mtu mambo haya. Hata yule mfalme wa Sham, mfalme wa Sham alikasirika, akaita wale viongozi wake chumbani, akasema leo hii msiponiambia mtu anayemwambia yule nabii aliyepo kule Samaria habari zangu, na waangamiza. Mmoja akamwambia, Bwana, kuna yule mwana wa Shefati, Mungu anamuonyesha kila kitu. Umeona sasa? Wakasema basi nendeni mkamzingire, mkafanya nini? Mkamwangamize, mkamteke ama mkamuue. Watakatifu, Bwana anasema hivi, Mungu anaonyesha mambo ya siri. Ndio maana ukiwa chini ya mtu Mungu atakuonyesha mambo yenye Mungu ananionyesha. Ndio maana hata yule Gehazi alivyokwenda kuchukua mavazi kwa yule Naamani mkoma, je, roho ya Elisha ikwenda pamoja naye? Wewe unavyoongea chochote ama unavyofanya chochote hata chumbani kwako, je, roho yangu haiko pamoja na wewe? Roho Mtakatifu anayekuwa ndani yangu haiko pamoja na wewe? Acha hizo wewe. Acha hizo. Ukitenda mabaya, jua kabisa mbingu inakuona na watakatifu wa mbinguni wanafanya nini? Wanakuona. Jihadhari kutenda mabaya. Watakatifu wa Bwana. Baada ya pale Yuda ikatokea swala sasa ya njaa kubwa, na kilichotokea Yuda akiungana na ndugu zake na wakienda kununua chakula na wakakuta Yusufu. Unajua hiyo story, lakini hatimaye wakaenda kukaa Misri. Walivyokaa Misri, watakatifu wa Bwana, Farao aliyemjua Yusufu bila shaka kafa, na hatimaye Farao waliyefuata wakaona wivu na wakaogopa Waisraeli, wakaanza sasa kuwatumikisha na kuwaonea wivu. Bila shaka watakatifu wa Bwana, hapo ndipo sasa inaanzia kitabu cha Kutoka sura ya kwanza, ambayo watakatifu wa Bwana wakatumikishwa mpaka miaka 390, na kisha akazaliwa nani? Akazaliwa mtu anayeitwa nani? Musa. Na watakatifu wa Bwana, Mungu bila shaka akamlea Musa wapi? Katika nyumba ya mfalme wa Misri. Na Musa alivyojifunza na kujua njia zote za uongozi na kuwa kama Misri, Mungu akamtoa Misri na akaenda akaifuta ile miaka 40 akitumia miaka 40. Ili miaka 40 ya kufanywa kuwa Misri, ikabidi akae jangwani na wale wale waliyekuwa na asili ya babu yake nani? Ibrahim. Akapelekwa kwenye nyumba ya nani? Nyumba ya nani? Midiani alikuwa mtoto wa nani? Yethro alikuwa mtoto, alitoka kwenye nani? Walikuwa uzao wa Ibrahimu. Ibrahim akazaa na Ketura watoto 7 baada ya kifo cha Sara. Si eti Ibrahim alikuwa na wake wawili. Ibrahim alioa Ketura baada ya kifo cha nani? Cha Sara, lakini mjakazi na uzao wake walipata kutimuliwa. Lakini Mungu anamchukua Musa kumpeleka kule kwenye asili yake. Inafutwa Misri Miaka 40. Ndiyo maana Mungu afute mabaya yote yaliyowekwa kwako kama alivyofuta umisri wa Musa kwa jina la Yesu.
Amen.
Nafuta umisri uliyekufunika wa mabaya kwa jina la Yesu. Mtakatifu wa Bwana, naishia hapa kuwa Mungu anamtokea Musa katika kijiti kinachowaka moto na kumtuma aende wapi? Apate kwenda kule Misri, na Mungu kumtumia kuwatoa wana wa Israeli. Alivyofika Farao, Mungu akafanya moyo wake kuwa mgumu, na hapo ndipo Mungu akaanza kupiga Misri kupitia mapigo yale 10. Pigo la 10 Mungu akafanya iwe ni kupitia mwanakondoo wa Pasaka. Maana yake mwanakondoo wa kufanya nini? Wa kupita juu. Mwanakondoo wa kupita juu. Kupitia damu ya yule mwanakondoo aliyepakwa kwenye mwimo na kizingiti, Bwana akapita juu. Lakini utumwa huo wote ni picha na kivuli ya sisi kuwepo katika utumwa wa dhambi, utumwa wa shetani, utumwa wa uchawi, utumwa wa mambo ya kimila na utamaduni, utumwa wa kutenda dhambi. Sasa jinsi yule mwanakondoo wa Pasaka alivyoliwa na damu ikipakwa kwenye mwimo na kizingiti, na malaika wa Bwana akapita juu na kuuawa kwa wana wa Misri wazaliwa wa kwanza na wanyama, bila shaka Farao akawafukuza wana wa Israeli. Waisraeli walipata kuwa uhuru kupitia yule mwanakondoo wa Pasaka. Nasi tunapata kuwa uhuru kupitia mwanakondoo wa Pasaka wa Mungu ambao ni Kristo Yesu. Maana yake kifo cha Yesu katika ule muda uliyechinjwa mwanakondoo wa Pasaka, bila shaka inatufanya tutoke katika dhambi ambao ni utumwa wetu ama ni Misri yetu. Sasa nitaendelea hapo kesho. Kesho nitakuwa na ibada hapa, nitaendelea kesho kwenye ibada, na bila shaka siku ya Ijumaa nitakuwa katika tukio ya Kristo nikiendeleza, na pia nikiendelea na siku ya Jumamosi na siku ya Jumapili na siku ya Jumatatu nitafundisha sasa, lakini nitaanza sasa katika pigo la 10 nikiunganisha na tukio la Alhamisi, Yesu alivyokula Pasaka ama mlo wa mwisho kabla hajaenda kuchukua nafasi ya yule mwanakondoo wa nini? Mwanakondoo wa Pasaka. Nani mwenye swali kabla sijaomba? Nani mwenye swali kabla sijaomba? Taka nimshukuru Mungu. Tulikuwa tukiomba tukiendelea. Watakatifu wa Bwana, hiyo ni msingi wa wokovu. Yule mwanakondoo wa Pasaka na maisha ya wana wa Israeli inawakilisha kazi ya ukombozi wetu. Ndio maana nitakuonyesha jinsi mwanakondoo yule alikuwa anayo mambo anayeendana na mwanakondoo wa Pasaka wa Mungu ambao ni Yesu Kristo. Lakini pia nitakusomea maeneo ambayo Yesu Kristo ndiyo aliyetajwa kama mwanakondoo wa Pasaka. Yule mwanakondoo wa Pasaka kufunuliwa kwa Agano la Kale ambao ni Agano Jipya. Ukisoma kwenye kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 29, Yohana anasema mwanakondoo wa Pasaka wa Mungu. Lakini ukisoma kwenye ile Wakorintho wa kwanza sura ya 5 mstari wa 7, Paulo anasema kwa Kristo amefanyika kuwa ni Pasaka wetu. So bila shaka nitajaribu kuunganisha na kuomba, lakini umeona matukio yale. Tumetoka kwenye habari ya uumbaji, tukija mpaka tunagota hawa watu wakiwa Misri, hawa watu wakiwa Misri. Maana yake tutakwenda, tunataka tuende mpaka tufike kwenye habari ya kuzaliwa kwa Yesu, mpaka huduma ya Yesu, mpaka kufikia kukamilika kazi ambayo ndio wiki hii ya mwisho. So haya yote yanapelekea unaposoma Biblia kupata kuelewa ni kipindi gani na nafasi yako iko wapi. Nani mwenye neno kabla sijaomba? Ninamshukuru Mungu Baba, natukuza jina lako ewe uliyefanyika kuwa mwanakondoo wa Pasaka wetu, ukichukua nafasi ya yule mnyama mwanakondoo ambayo Kuchinjwa kwake ilileta ukombozi katika taifa la Israeli, wakipata kutimuliwa na kutolewa katika utumwa wa Misri, maana hakika yake wakapata kufukuzwa, na kama ulivyoahidi Ibrahimu ya kuwa wale waliowatumikisha utapata kuwapiga kwa pigo, na hakika yake utawatoa watu wako katika nchi ya utumwa na mali nyingi sana. Baba wa rehema, nasi tukiwa watu wako waliowekwa katika utumwa wa uchumi mbovu, utumwa wa Baba kutokupiga hatua, utumwa wa magonjwa, utumwa wa hofu ya Baba virusi vya korona, utumwa wa vifo wa viongozi wetu wakuu Baba, utumwa wa vifo wa Baba watu wazima, utumwa wa maagano na mabaya yote katika familia zetu, nasi tuko tayari Baba kwa kumla yule mwanakondoo wa Pasaka wa kwako, ambaye Baba anakwenda kututoa katika dhambi zote na Baba magonjwa yote, mabaya yote na balaa zote na nuksi zote Baba, kama wana wa Israeli walivyokula Baba mwanakondoo wakiwa tayari Baba kuondoka, wakaponywa Baba magonjwa, wakapata uhuru Baba, wakatoka katika utumwa. Tutoke katika utumwa mauti, toke katika utumwa magonjwa, toke katika utumwa balaa, toke katika utumwa nuksi na matokeo yote ya Misri ya dhambi, Misri ya ushetani Baba, itoke kwetu, na Baba iwe mwanzo mpya katika safari yetu tunayeanza ya kuelekea Baba katika uzima wa milele, na katika jina la mwanakondoo wa Pasaka wa Mungu. Na mtu mmoja aseme amen. Sema tena asante Bwana. Watakatifu wa Bwana, tunafikia hapo, lakini namshukuru.